Tunaendelea na sehemu inayofuata ambapo sasa tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukaweka table au jedwali kwamba tutakapoingiza hizi taarifa ziende kwenye database. Zikishaenda kwenye database alafu wewe uzione kama taarifa gani zimeenda kwenye database. Maana kama karipoti kadogo. Kwa hiyo tutachokifanya tutafuta table, kuja hapa kwenye swing container pamoja na control, tutafuta table hii hapa. Tutaiweka hapa. Table yetu kidogo ni kubwa, kwa hiyo tunaweza tukaipunguza tu ndani mpaka hapa, kwa hiyo itaonekana hivi. Kwa hiyo ndio itakuwa table yetu jinsi itakavyoonekana. Kwa hiyo sasa, kwa mfano tukisha run hapa, Mundi 1 2 3 login. Kwa hiyo itaonekana kama hivi. Ukimaximize itakuwa hivi, lakini mimi sitaki iwe maximized, kwa hiyo itabidi tuiweke kiasi kwamba mtu asiweze kuimaximize. Kwa hiyo tutakachokifanya, utaenda kwenye, utaiclick hii form yako, utaenda kwenye properties, kwenye maximizable, kwenye resizable unaondoa tiki, kwa hiyo itakuwa resized, itabaki kama ilivyo. Pia nitahitaji form yangu ianzie katikati, isianzie pembeni. Kwa hiyo kwenye code hapa, generate pick hapa, generate size code, nitaiset center. Kwa hiyo itakuwa inaanzia katikati. Pia nataka kubadilisha icon, kwa hiyo nitaenda kwenye kodi zangu za login hapa, nitachukua hii icon. Hii katika tutorial zilizopita tumeshajifunza jinsi ya kuweka icon au alama au kanembo kwenye form yako. Kwa hiyo nitarudi kwenye form kuu, nitaenda kwenye source code hapa, nitaweka hizo image icon, save. Ukirun hapa, kwa hiyo itaingia, itakuwa kama hivi. Kwa hiyo unaona icon yetu hii tayari imeshakaa, na pia sasa hivi mtu hawezi kumaximize. Kwa hiyo form yetu itaonekana kama hivi. Na close, narudi kwenye design. Sasa nataka kuweka icon hapa kwenye new. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita right click, nitaenda kwenye properties, nitaenda icon, kwenye icon hapa. Kwanza icon zetu lazima tuwe tushazi nani, tuwe tushakuwa nao tushaziandaa. Kwa hiyo nita click hapa. Kwa sababu sina icon mzigo wa external, nitakuja hapa import, nitakuja kwenye URL hapa. Nitakuja kwenye URL, nitaenda desktop, zimekaa desktop, kuna new icon, open, okay, itakuja kukaa hapo. Ya pia nilikuwa nahitaji kuimport, kwa hiyo ninachokifanya kwanza import NetBeans new icon, next, ikakae wapi kwenye folder hapa, finish. Kwa hiyo itaenda, kwa hiyo itakaa kwenye usajili image hapa, okay, close. Kwa hiyo itaonekana kama hivi. Itakuja save nayo hivyo hivyo, nitaenda kwenye properties, kwenye icon hapa, kwanza nita import save icon nishaitengeneza, next, usajili hapa itakwenda okay. Okay, itakwenda kukaa hapo, nita close, itakuja kuonekana kama hivyo. Update, delete pia. Kwa hiyo kama una icon tunaweka kwa mtindo huo. Properties, utaenda kwenye Na hiyo nita import kwa sababu ziko nje kwenye print new save close hapa. Next, wapi kakae? Kakae kwenye image. Okay, itakuwa hivi, nitasema okay, nita close. Kwa hiyo itaonekana pia kwenye print hivyo hivyo. Right click properties, tenda kwenye icon. Sasa icon hapa tutaenda kuimport, itakuwa ni print icon. Next, kakae wapi? Kakae hapa, finish. Okay, close. Kwa hiyo itakuja kuonekana kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikisave, nikirun, okay, 1 2 3 itaingia. Kwa hiyo fomu yangu itaonekana kama hivi. Kwa hapa mtu atakuwa anaingiza value yoyote ile, nimeandika ovyo ovyo lakini haina shida. Kwa mfano labda jina Geoffrey Moses, username Mose, password labda 1 2 3 yoyote tu, age 29 kwa mfano, base date bla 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 3 hiyo bla mwezi wa 6 bla labda 1900 labda 87 kama hivyo. Baada ya hapo nita save. Kama ukiklik new utahitaji ifute hizi, ukiklik save ziende kwenye database, ukiklik update hii update. Kwa hiyo huku kutakuwa na data ambayo tukiklik hapa hizi data zitakuja huku, utaweza kuupdate. Ukiklik delete ifute mzigo na iwe kama kwa utaenda kutengeneza hizo operation, na pia kwenye report iweze kutengeneza PDF na mwisho wa siku tuweze kuprint. Kwa hiyo katika video itakayofuata tutaangalia jinsi ya new ambayo itakuja kufuta sasa hizi data, kwamba kwa mfano nimeandika hivi, nataka nikiklik new itafute hizi data zote. Alafu baadaye tutakuja kuangalia save, ambayo tukisave itaenda kwenye database, update itafanya nini, delete itafanya nini, na mwisho wa siku tutaangalia tukisha save, je, zitakujaje kwenye table yetu hapa. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba tusubscribe kwenye video zetu pia ili tuweze kupata video zaidi na zaidi. Pia kama una comment unaweza ukatuachia ili tuweze kujua wapi tubadilishane mawazo kivipi, tuongeze wapi, tuboreshe wapi. Lengo ni kushare idea tu.